Alhamdulillah, sallu wassalamu ala rasulillah, mabad. Nataka nitoe darasa fupi, na hili kutokana na wanawake kuwa wanateseka kwa matatizo ya hedhi na uzazi. Hedhi na uzazi, wanawake wamekuwa wakiteseka sana. Kuna wanawake wanatafuta watoto na hawajui lini watawapata, na kuna wanawake wamekuwa wakihangaika, hedhi zimejifunga katika sababu moja au mbili au tatu, aidha kwa kutumia madawa ya uzazi wa mpango yamewaathiri, ama bahati mbaya ndo Mungu kawaumba hivyo, na kadha na kadha. Na sio bahati mbaya kusema maumbile, Mungu kawaumba hivyo. Wengine wamekuwa wakiteseka na machango, wengine wamekuwa wakiteseka na bawasiri, hedhi zinajifunga. Basi mahmakana tatizo la hedhi pamoja na uzazi, mwanamke mwenye kuteseka na matatizo haya achukue dawa zifuatazo. Achukue mkunde nyika, achanganye na mwifu. Kama atakosa mkunde nyika, achukue mtopetope achanganye na mwifu. Kama atakosa mtopetope, achukue hata kama atakosa mtopetope, anaweza akachukua hata mdimu poli achanganye na mwifu. Kwa hiyo baada ya kuchanganya na mwifu, atakuwa anachukua ujazo wa mwifu robo kilo na mkunde nyika ama mkunde pori, ama kama atachukua huo mtopetope, atakuwa anachukua kijiko kidogo cha chai, anakoroga kwenye uji usiokuwa na sukari, anakunywa kutwa mara tatu. Baada ya siku 11 atakapokuwa anatumia, ama ndani ya siku 11, kama hedhi yake itafunguka, basi tokea siku ile hedhi itafunguka atatumia siku 3 zaidi. Yani kutokea ile siku hedhi imefunguka ataongeza siku 3 mbele. Na kama hedhi itakuwa haijafunguka, basi tafadhali usisite kunipigia ili kupata usuluhisho wa kina juu ya tatizo lako. Kwa nini hedhi yako ikusumbue? Na kwa mapenzi ya Mola, kama anatafuta mtoto baada ya kuingia kwenye hedhi yake, basi ndani ya miezi 3, kama hedhi yake itakuwa bado inatoka bila kila mwezi na haisumbui, basi ndani ya miezi 3 kwa mapenzi ya Allah atakuwa ameshika ujauzito. Na kama bado utakuwa hujashika ujauzito ndani ya miezi 3, nipigie ili kupata msaada wa kina, na kwa mapenzi ya Allah tatizo litakuwa limekwisha. Niite Chifu, tiba bila ramli inawezekana. Kwa hiyo mwifu changanya, yani ukishapata mwifu, ukishapata mkute pori au mtopetope au mdimpoli, basi cha kufanya mwifu changanya na swihatu shifa. Swihatu shifa ni vijiko 3, mwifu robo kilo, kumbuka hivyo. Alafu upate huo mkunde nyika ama upate mdimpoli ama upate mtopetope ama vyote kwa pamoja, vyenyewe utaweka vijiko viwili viwili. Kwa mapenzi ya Allah tatizo litakuwa limekwisha. Niite Chifu, tiba bila ramli inawezekana. Tusaidiane kupunguza matatizo.